Yuboxtv.
Wafuasi wa Mfalme Zumaridi, tunashukuru nyewe watangazaji mweza kusema na mimi muda huu. Tukiwa tumetoka mahakamani tarehe 31 kwa habari ya kesi ambayo inaendelea kwa Mfalme Zumaridi, Mungu wetu chini ya jua. Sisi watumishi wake tumekuja kwa kufuatilia kinachoendelea mahali hapa. Kuna watu wamezaminiwa leo na tunazidi kuzidi kuwatoa walio ndani kule Butimba magereza. Kwa hiyo tunashukuru, tuna furaha sana maana mahakama zidi kuturuhusu kuwadhamini watu wetu, tofauti na vyombo vya habari vinavyosema kwamba oh, mara si Zumaridi, mara ikaenda ikarudi. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kabisa, maana sisi tuna Mungu wetu, tunaamini. Sisi tunaye Mungu tu yuko rohoni. Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Na baba yetu ana amani, sisi pia watoto wetu tuna amani. Ndio hivyo tu.
Oh, hili swala wewe unalichukuliaje?
Mimi hili swala nalichukulia kwa sababu hata kipindi cha Yesu aliyapitia haya. Sio kwamba limeanza kwa Mfalme Zumaridi. Watumishi waliotokewa na Mungu kutumika chini ya jua kuongoza watu wake Mungu aliowaumba, lazima uyapitie haya. Ni lazima uyapitie. Hata Yesu aliwekwa ndani, alipondwa mawe, alizikwa. Sio kwamba alizikwa kimwili. Ni kama sasa hivi mfalme amezikwa, Mfalme Zumaridi amezikwa. Akija kufufuka anafufuka na matendo mapya, anafuka na sura mpya. Kwa sasa hivi mfalme anapitia hata Yesu aliyopitia. Hana budi kutokea, maana ni Mungu lazima ampitishe mwanae aliyempenda kipenzi chake kuokoa dunia, ili aweze kuyatenda yanayopendeza Mungu. Dunia nzima iweze kujua kama Mungu wa kweli amekaa kwa nani. Ni lazima ampitishe mwanae. Na hapa Zumaridi aweze kuimarishwa. Yuko jela hapa anaimarishwa. Anaimarishwa, anapandiwa nguvu ya kwenda kuingia duniani. Na muda si mrefu kila jicho litamjua aliyembeba Mungu wa kweli ni nani, na Mungu aliyembeba Mungu bahari ni nani. Hapo tuna majina mengi sana, tuna madhehebu mengi sana, lakini Mungu wa kweli lazima akae ndani ya mtumishi wake mmoja, hajulikane, na kweli ya Mungu iweze kujulikana duniani. Mimi ni mtumishi wake, nimekombolewa, nilikuwa na matatizo mengi sana, nimesali madhehebu mengi sana kwa jina la Yesu, nimetembea waganga na waganguzi wengi sana, sikuweza kutatuliwa tatizo langu, lakini nilipofika kwa Mfalme Zumaridi, ndani ya mwezi miwili tatizo langu liliisha. Na mpaka sasa hivi nafurahia, niko naye rohoni. Sio kama kufunga kanisa kumfungia imani kwamba imefungwa, imani iko pale pale, maana Mungu iko rohoni. Kanisa sio jengo, kanisa ni mimi mwenyewe ndiye muamini Mfalme Zumaridi, yuko ndani yangu.
Kwa sasa kanisa limefungwa na mfalme wenu mpaka sasa yuko ndani. Hiyo hali mnaichukuliaje na kwa sasa hivi mnakutanika wapi kusali?
Kukutanika niwe kama kila mtu na familia yake. Kama mko wawili ndani ya familia mlio muamini Mfalme Zumaridi, mnapiga magoti, mnaomba na Mungu anawasikia na maono yanatoka. Kanisa kufungwa sio roho, roho haijafungwa. Na roho haijafungwa, ile fungo ni mwili. Roho iko kazini masaa yote. Masaa 24 Mungu yuko rohoni. Tunaongea naye, ukimuita anakuitika.
Yuboxtv.